Na utaniko mbali nyikani, sauti za vinubi gita, nachokiona ni upweke, nachokiwaza ni wewe hujui tu, hata siemi sipumui mwenzako, naumwa kichwa yananitafuna mapenzi, nalia na vitendo vyako, na kesha kutafakari, vipi nitakuridhisha, unayoyawaza ni mengi, bali na mimi kama ungejaribu kuvaa viatu vyangu ungeona ninayopitia, ungeona. Kama ungejaribu
Binti, vibaya au ni dhambi kufanya maamuzi magumu ikiwa bado una muda wa kuyatatua matatizo yako. Cha kufanya, muombe Mungu wako atakusaidia.
Odi. Odi. Poa mwanangu wewe. Na wote mwanangu da. Mdau mwanangu huyu da. Yaani kani mwanangu muda wote mwazima geto mwanangu afu sasa hivi anakuja kunizingua. Poa kani. Ngoja atoke udadeki. Si mwazimi tena siku nyingine geto. Poa ndo nini hiki mwanangu, mbona umezingua mwanangu mpaka sasa hivi mwanangu? Muda wote mwanangu nimekwambia mwanangu muda unazingua mwanangu. Afu nijibu sasa ndo nini sasa mwanangu? Mimi nimekwambia muda wote nimekwambia ukiingia hapo nimekupa masaa mawili mwanangu. Mpaka sasa hivi saa 8 hii hapa mwanangu umenicholesha, yaani umenizingua kichizi mwanangu. Siku nyingine usinifuate mwanangu.
Sikiza ndugu yangu na tulia basi tutaongea mimi na wewe bana.
Hamna mwanangu, yaani umezingua, haiwezekani mwanangu tokea saa 4 mpaka sasa hivi mwanangu mimi nilikuwa nimegeto afu sasa hivi unizingue. Yaani hiyo haipo kufichi.
Sasa na ndugu yangu unafanya nini? Tulia basi mimi na wewe tukae mwanangu tuongee pembeni.
Hamna mwanangu, hata ungekuwa wewe usingekubali mwanangu. Yaani hamna mwanangu. Ishu muda, yaani ishu muda mimi sikufichi mwanangu.
Hivyo naye bana, au mambo ya kuongea mimi na wewe bana.
Yote umeataka wewe mwanangu, ishu muda, yote umeataka wewe. Yaani yote umeataka wewe. Yaani haiwezekani mwanangu. Haiwezekani kabisa mwanangu. Kwa nini unizingue ishu muda? Hamna mwanangu, usinifanyie hivi, hamna ishu muda. Ishu muda mwanangu. Wewe unaniambia saa ngapi mwanangu mpaka sasa hivi mwanangu?
Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi niko.
Ah, baby kumbe umekuja. Nijua utakuja. Maana siku hizi umekuwa muongo muongo kweli. Ah, kwa kuwa umekuja afu nilikuwa hata yaani nimekumisi kweli, yaani huwezi amini.
Hiyo ilikuwa lazima nije kwa sababu nilikuahidi kama nitakuja.
Kwa umekuja nimekumisi.
Umenimisi.
Na utaniko mbali nyikani, sauti za vinubi gita, nachokiona ni upweke, nachokiwaza ni uwe hujui tu, hata siemi sipumui mwenzako, naumwa kichwa yananitafuna mapenzi, nalia na vitendo vyako, na kesha kutafakari, vipi nitakuridhisha, unayoyawaza ni mengi, bali na mimi kama ungejaribu kuvaa viatu vyangu ungeona, ninayopitia ungeona. Kama ungejaribu kuvaa baby viatu vyangu ungeona, yanayonisibu ungeona baby.
Unanimisi.
Sana.
Lakini mimi mwenzio siko sawa.
Upo sawa kivipi? Yaani upo sawa, haupo sawa kivipi sasa?
Siko sawa, mimi niko kwenye siku zangu.
Wewe hapo hapo ushaharibu. Hata utakujaje geto wakati unajua uko kwenye siku zako? Na kuuliza utakujaje geto unajua upo kwenye siku zako? Kwa hiyo mimi nilikuita uje geto tukutane geto. Unajua humu na nini? Mimi humu napika au humu kuna vitumbua humu nauza. Mbona vitu vingine? Kukutana ingekuwa kwamba tunakutana tu sehemu nyingine ningekuita hata huko barabarani, lakini sasa hivi nimekuambia uje geto hapo unakuja huko kwenye siku zako. Nini sasa hii? Eh?
Kwa hiyo mimi nikiwa kwenye shida zangu unijali.
Ah.
Ila kwenye shida zako nataka nikutimizie.
Sasa ndo uje geto huko kwenye siku zako. Mimi hapa nimekwambia nimekumisi kinoma noma, alafu unakuja huko kwenye siku zako. Ndo nini sasa? Ndo nini sasa hicho? Au ushaona humu labda wanazungusha vitumbua humu wanapita pita, wewe umekuja sasa kula sasa. Basi kula sasa vitumbua. Sasa yani
Unanisaliti muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi naepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu, kuhimili siwezi, ujasiri wa kupambana nayo sina. Yeah. Hivi kwa nini mimi au nimeumbiwa mateso? Hivi kwa nini mimi tu? Mana yanafatana kwa fujo. Hivi kwa nini mimi naona bora nisingekuwepo. Hivi kwa nini yeah.
Hebu unajua unanichekesha wewe.
nakuchekeshaje? Useme sasa.
Kwa maana yake mimi nikiwa na shida si ndio hivyo?
Sasa sio kwamba sikujali.
Wewe utakujaje geto huko kwenye siku zako?
Aya, mimi niko kwenye matatizo sawa. Nipo kwenye siku zangu. Nifanyeje?
Usingekuja.
Nisingekuja eh?
Haya, mimi hapa na hamu na nimekwambia kabisa kwamba nimekumisi. Kwa hiyo nifanyeje? Nifanyeje? Wewe nijibu hilo swali, nisaidie, nifanyeje sasa?
Sina la kujibu.
Msiwe mnafanya hivyo. Ukiambia uje geto uje umejiandaa kabisa, unakuja huko kwenye siku zako.
Kwa hiyo mimi napewa taarifa kama nitakuwa kesho kwenye siku zangu.
Unazingua sana.
Unanisaliti muda, yanavurugika malengo yote haya yanayoniduaza, nakosa amani, nakosa upendo. Vipi naepuka uoga, vipi utaimarika moyo wangu, kuhimili siwezi, ujasiri wa kupambana nayo sina. Yeah. Hivi kwa nini mimi au nimeumbiwa mateso? Hivi kwa nini mimi tu? Mana yanafatana kwa fujo. Hivi kwa nini mimi naona bora nisingekuwepo. Hivi kwa nini yeah.
Naima, si kawaida kuniita kaka yako mapema mapema hivi. Kuna shida gani mdogo wangu?
Kaka, mimi kuna kitu nataka nikuhadisie, yaani kuhusu ndoto niliyoiota. Kiukweli inaniogopesha sana, na kama unavyoona hapa nyumbani naishi nani hapa ndani napokaa peke yangu.
Na wewe mdogo wangu unajua sana kunibabaisha kaka yako. Lakini kiukweli mdogo wangu umenichanganya sana. Nilivyoona tu simu yako nikasema da, labda mdogo wangu kuna jambo limemkuta huko kwake, maana na unavyoishi peke yako da, kumbe ni ndoto. Basi sawa, unaweza ukaniambia hiyo ndoto, maana kuna tunaweza tukaitatua au tukaona kwamba tunaanzia wapi tukalimalizana leo.
Hiyo ndoto yenyewe ilikuwa hivi.
Na utaniko mbali nyikani, sauti za vinubi gita, nachokiona ni upweke, nachokiwaza ni uwe hujui tu, hata siemi sipumui mwenzako, naumwa kichwa yananitafuna mapenzi, nalia na vitendo vyako, na kesha kutafakari, vipi nitakuridhisha, unayoyawaza ni mengi, bali na mimi kama ungejaribu kuvaa viatu vyangu ungeona ninayopitia ungeona.
Kama ungejaribu kuvaa baby.
Binti, vibaya au ni dhambi kufanya maamuzi magumu ikiwa bado una muda wa kuyatatua matatizo yako. Cha kufanya, muombe Mungu wako, atakusaidia.
Hivyo ndo ilivyokuwa.
Kikweli hiyo ndoto kwa kweli inasikitisha sana mdogo wangu. Ni halali uogope ukiwa hapa nyumbani peke yako, lakini jitahidi sana mdogo wangu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu shetani pia huwa anaweka mkono wake ili wewe kukuangusha. Jitahidi sana umwepuke shetani, maana mbele ya Mungu hakuna jambo linaloshindikana. Mdogo wangu,
Ila kaka naogopa sana, yaani naogopa.
mimi nakutoa hofu. Wewe ni ngangali na ni mdogo wangu pekee ambao unayekuamini. Toa kabisa ile hofu ya kusema kwamba mimi naogopa. Mshirikishe Mwenyezi Mungu, jiamini kwa kile unachokifanya, naamini kwamba hata shetani hawezi akakusogelea kamwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Usiwe na hofu. Pia mimi kakako nipo, nitakuwa kila mara nakuja na kukujalia.
Basi sawa.
Hivi kipi ni kipimo cha thamani ya mtu kwenye hii dunia? Au zimepangwa njama? Kila ninachofanya naona na kufuru Mungu tu. Eti wa pesa navyodanganya, si unaona, ili nikupate tu,